Ndiyo, amjambo yenu, amjambo batoto ya Mungu, amjambo batumishi ya Mungu, wachaguliwa na wapendwa wa Bwana wetu.
And what you did for
Mulipendwa toka zamani, Baba alimichakua kama maandiko yanavyosema kwamba toka pale bado misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alimejua kwamba mtakuwa hivi, kwamba tutasimamia wewe na mimi katika kazi yake, yaani ufalme wa mbinguni, kuusimamia hapa duniani.
Father to rescue.
Mungu atusaidie sana kwa hii maneno ambayo naanza kuyasema hapa. Mungu amikumbuke sana, ninapendelea imifikie jamani. Mungu amisaidie sana muyapokee haya maneno. Roho Mtakatifu amisaidie sana kama batumishi na viongozi kwa haya maneno naanza kuyaongea hapa, muyasikie. Niko naongea na nyinyi kama delegation ya Mungu na kama mtume wa ministere hii na kama mfanyakazi wa Mungu mzima. Mungu asaidie sana kwa hii maneno ambayo uipokee kwa furaha na ikujenge, si kuipokea tu, bali ikae itumike ndani. Roho Mtakatifu saidia sana watoto wako.
Down and out, Lord, you are there.
Nilipendelea tuombe kidogo. Baba, saidia maneno hii ambayo ninatafuta kuongea na watumishi wako kama vile mafundisho. Baba, ninaruhusu Roho Mtakatifu kuingilia kati ya mambo haya ili batoto yako bapokee mambo makubwa haya ambao wanastahili kuyatumikia. Maana Baba, uliniambia niyafanye hivi, uliniruhusu kuyatumikia hivi, maana hawa ni viongozi, ni macho ya kanisa hii, ni maambassadors, ni maambasader ambao banasimamia guvernema ya mbingu katika dunia hii. Wafanye vile waonekane kabisa, wasaidie na maneno hii bajenge ndani mwao. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tuseme amena.
Your love is deeper than the sea.
Ndiyo wapendwa wa Bwana, leo nakuja na neno moja ambao niko natafuta kusema na mweye, kama vile bapasteur, kama vile batumishi, kama vile wafanyakazi wakubwa wa Mungu, kama vile maambasader ambao wanaosimamia ufalme wa mbingu.
I love you, Lord.
Ambasader ni mtu mwenye kusimamia ufalme ungine katika nchi nyingine, na sisi ni vile tunasimamia mbingu, ufalme wa mbinguni katika dunia hii, na ndio maana tuko maambasader, yani kusimamia ufalme wa mbinguni katika dunia hii, kuwa kielelezo wa ile nchi, wa mahali pa juu, mahali panapoishi Mungu mkubwa mwaminifu, Mungu wa mbingu, Mungu wa vizazi na vizazi, ambapo anayeishi salama na amani iliyo kule, mahubiri, nyimbo na sifa zilizo kule, uhakika wa maneno aliyoyasema yote katika Biblia ni ambapo mahali ilipo Mungu mkubwa, ambapo ufalme wake upo. Na wewe sasa ndo kama ambasader, we kama ambasader, Baba anakutuma hapa duniani. We uliitika ule wito ukasema, mimi ni mchungaji, nitasimamia leo katika ministeri hii ya New Pentecost Church Miracle Center. Mimi nitasimamia leo katika kuhubiri, mimi ni mhubiri wa habari njema katika ministeri hii, na si ministeri hii tu, na wale wote watakaoisikia katika ministeri yote.
When I think of you and what you did for me,
Maana maneno niko nayasema ni mapastori wote na viongozi wote.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Naanzia kwanza katika Yerusalema.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
Yerusalema ninayemaanisha ni katika ministere yetu, ministere yangu wewe na mimi yako, ambayo ni New Pentecost Church Miracle Center, uipokee kwanza.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Baada ya hapo niko naituma na kuma ministere ingine, maana ni maneno Baba anayasema, batumishi muyasikie haya maneno.
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around,
Roho Mtakatifu yuko nagusia makanisa maneno haya, muyasikie na muyapokee kweli.
when friends and loved ones were not there,
Nyinyi ni maambasaderi.
when I cried or maybe feeling lonely, you always there.
Baambasaderi banasimamia mbingu ambayo ya haki ya Mungu, ambao kuko maamuzi makubwa ya Mungu.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone
Nyie njo maamuzi munakuya kuhakikisha ile mbingu hapa. Munasimamia watu wenu na kuwafundisha mambo ya mbingu, usalama ambapo kuliko Baba ni mweye njo muko na batu bake hapa.
who loves me, someone to wipe away my tears.
Baba anakutegemea sana.
You are there, Almighty God, you are there.
Baba anakutegemea sana. Na kila ambasaderi yoyote anayesimamia nchi akienda kinyume na ile nchi, Ile nchi itamtosha pale na kushanje na kubadilisha ambasaderi mwingine.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down. In the sun, or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Inakuagiza kama wewe ujue Baba, usipotimiza kama ambasaderi, kama mtumishi wa Bwana katika ministeri, katika kazi yako hii ya utumishi, pastor evangeliste, ujue kama Baba ataleta mwingine ambasaderi wa kurepresente mbingu, maana mbingu ni mbingu ya haki, ni mbingu ya Baba.
You have changed my sadness into a joyful dance. Jesus, you are my protector and my strong fortress. I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty. Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Mungu amibariki sana watumishi. Na ndio maana siku ya leo nilipendelea kufundisha neno hii, kumiambia mweye kama baambasaderi ba Mungu, mweye kama batumishi ba Mungu katika ministere hii, mweye batumishi ba Bwana.
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains.
Baba anamileta juu ya kufanya kazi ya Bwana katika ulimwengu huu na kusimamia watu.
Your love is deeper than the sea. I love you, Lord.
Ninaanza, nina maandiko matatu ambayo nitasimamia nayo, lakini kichwa kia neno ambayo ya mafundisho hii niko nayasema ni maendeleo ya maisha.
Oh, I love you, Jesus.
Maendeleo ya maisha. Namiambia tena, kichwa kia neno niko nasimamia leo ni maendeleo ya maisha. Yaani maisha yanabeba maisha. Kama nasema maisha, kuna maisha ya rohoni na maisha ya mwili. Yaani nasema nabeba vyote viwili, nasema maendeleo ya maisha. Ndo kichwa kia neno kietu kia leo. Na kutakia we pamoja nami katika maneno haya. Usiakose haya maneno, uyabebe yawe yako. Neno ninatafuta kuagiza ni hii. Ujue kwamba wakati ulipo kama vile ambasader uko nafasiria batu, banapasha kwanza kuona maisha yako weye jinsi ilivyo. Baba tusaidie sana. Mungu saidia sana haya maneno, maana ni makubwa sana kwa wale watu hawana wa ufalme wa mbinguni. Wale watu wanajiingiza tu kuwa kama wanafanya kazi dunia iwaone, lakini hawana wako. Maneno haya kwao ni magumu sana, watayapokea. Roho Mtakatifu saidia sana hii maneno. Ni maneno ambayo Baba yuko ananipatia niseme na nyinyi kama viongozi, kama mapastori ambao Baba anamitegemea sana juu ya kusimamia bale batu muko nabo.
Oh, Jesus, when I think of you and what you did for me, I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Ni sawasawa na Musa. Tukumbuke habari ya Musa. Musa alishinda kuingia Kanani juu ya ile grupu alikuwa nayo.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
Haina sema Musa ndo alipenda kufanya makosa, lakini wale batu alikuwa nabo ndo balisababisha afanye makosa.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Mungu amsamee sana Musa, na ndio maana Baba alimsamee na akaamua tu kumpeleka mbingu, kwa sababu waliasi, bali mzuru tupatie mai.
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around,
Mpaka Musa anafika kukosea Mungu.
when friends and loved ones were not there,
Bana anaenda kubeba miuri, anakuja anakutanisha banaabudu mingi mingine.
when I cried or maybe feeling lonely, you're always there.
Musa anapasula ile torati alienda kubeba, anavivunja. Mungu anamkondane, na hiyo ndio ilikuwa rezo ya shetani, alifanya makosa.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Lakini haikuwa asue yake, haikuwa matashi yake. Tuko pamoja watumishi. Niko nakata maneno polepole kwa sababu ni vitu vya mtandaoni, sitarefusha bengine mafoni yabo ai download haraka.
loves me, someone to wipe away my tears. You are there, Almighty God, you are there.
Mungu asaidie sana.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
Na niko nasema hivi kama vile ambasaderi kwanza ye mwenyewe kuinchi yeko anapasha kurepresent first nchi yake.
In the sun, or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Nchi yake kama kwa mfano ni mtu ambasaderi wa Amerika anakutanishwa muinchi ya Kongo, akiwa Mkongo ataishi kama Mkongomani, ataishi kama Mumarekani, kwa sababu ya kurepresent nchi yake Marekani katika nchi ya Kongo.
You have changed my sadness into a joyful dance. Jesus, you are my protector and my strong fortress. I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Batu bajue hapa njo ambasada wa Marekani anarepresent Marekani, batamtambulia kutabia, batamtambulia kumwenendo na maisha yake, na government itamtambua asema huyu ni wa Marekani, njo anarepresent, njo ambasada.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Oh, Father, your love is more precious than silver and gold.
Njo vile sawasawa na sisi kama vile batumishi ba Mungu.
Your love is higher than the mountains.
Neno ya leo na topiki ya leo, ndio maana nimekwambia kusema kama maendeleo ya maisha.
Your love is deeper than the sea. I love you, Lord. Oh, I love you, Jesus.
Neno natafuta kusema ni hivi, kutokwenda na maneno haraka au makomante. Natafuta kusema hivi, we mtu wa Mungu, mbingu haijawahi. Acha kwanza tusome maandiko matakatifu. Nitaanza kwanza na andiko hii ya Yohana wa Injili sura yake ya 12 na mstari wa 40. Musome hiyo andiko watumishi. Nasema musome hiyo andiko ya Yohane wa Injili 12 na mstari wake wa 40.
Thank you.
Mungu yuko nasema hivi,
Thank you. Thank you, thank you, thank you, Jesus.
ni kwa ajili ya macho.
Maandiko yako nasema wazi, yasema mimi Mungu ni Bwana Yesu ule iko nasema katika kile kitabu cha Yohane, asema hawa wamefanya kuwa upofu, aba wamefanywa kuwa upofu, wamefanya kuwa vipofu ili wasipate kuona.
Jesus, you're my protector. Jehovah, you're my savior.
Weko na macho ya kuona na hawataona,
Is power.
beko na macho ya kuona na hawataona, na weko na masikio ya kusikia habatasikia, kwa sababu bangeliona na macho yao na kusikia kwa masikio yao, bangelikuja kwa mimi Mungu niwaponye tena.
My Oh, Jesus, when I think of you and what you did for me,
Lakini Baba amewafanya upofu ili wasione, wabakie vile vile.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Baba alikuwa anasema na mitume wake, ni Bwana Yesu alikuwa anasema na wa mitume wake.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
Baba amefanya watu wengine kuwa vile, na hata sasa kuna watu wengine ni vipofu.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Maana kipofu anaweza akiwa kiongozi anaweza kutangazia watu wa jamani, tuendeni.
Thank you, Jesus.
Nabeba mfano, angalia macho ya kiroho.
Father, when the preacher was not around,
Nabeba mfano wa kwamba namkamata mtu na kufunga kitambala kumacho yako, kama vile wewe uko unanisikiliza mchungaji, nafunga kitambala kumacho yako, kisha tuko nje na kutuma ndani ya nyumba yako kwamba beba wende ubebe kopo lakini unapajua kabisa fasi panakalaka makopo na unajua sehemu ambapo ilipo maji ya kunywa.
when friends and loved ones were not there, when I cry or maybe feeling lonely, you're always there. When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Wengine wanatumikisha mitungi ya maji, wengine mafriji na wengine marobine na wengine je ndani ya manyumba yao ambapo wanajua wenyewe wapi wananywa maji.
loves me, someone to wipe away my tears. You are there, Almighty God, you are there.
Sasa kama nakufunga kitambaa na kutosha nje, nasema ingia ndani yako, ende niletee mai na unitoshe nje.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
Sidhani kama utaenda sehemu sahihi, hata kama unapajua, lakini kwa sababu macho haioni, utaenda sehemu ambayo isiyo.
In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Mungu amisaidie sana batumishi kwa maneno haya, maana ni makubwa sana, tena uyapapanue sana, si gisi huko natafuta kuyafikiri kama ndo gisi ilivyo.
You have changed my sadness into a joyful dance. Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Baba akusaidie usikie gisi niko nataka kumaanisha nini sana.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Asante Baba, wasaidia sana, utukumbuke baba yangu kwa maneno haya, maana ni yako si yangu.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Asema ni sawa sawa na hivi Baba anawafanya vipofu kwa sababu wasione. Unaweza kipofu anaweza kubeba nguo, anatangazia akiwa kiongozi, anatangazia watu, asema leo tunaweza kwenda kanisani na manguo mweupe, lakini ye mwenyewe akaja na manguo mweusi.
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea. I love you, Lord.
Ye anawazia ni manguo mweupe.
Oh, I love you, Jesus.
Kwa sababu ya nini? Aoni. Hata kama anatangazia watu, ye aoni, ni kipofu. Ni sawasawa na viongozi bengine ndani ya makanisa, ni kipofu, eko natangazia mambo ya mbinguni kwa sababu anasikiaka, kwa sababu eko na notion, alisoma, anajua kusoma me, lakini kipofu, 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 hana lolote, kipofu sana, wala mambo ya mbingu hayaishi na hayajui, kipofu wa kufa. Mungu atusaidie sana kwa maneno haya. Ndiyo kweli ni huzuni sana wakati mtu anapokuwa kipofu. Kama uko kipofu uko na huzuni sana, maana Baba hajatangazia mtumishi wake kuwa kipofu. Utafundisha vya bongo, hautafundisha mbinguni ya hujui. Baba haya kuambia lolote, uko nasema maneno ambayo ilikuwa ni unabii wa watu wengine, na unatangazia watoto yako kwamba ndo vile. Na mambo mengine naweza kusema mfano kwa hii maneno hii, wakati uko na batoto bako nyumbani mwako, sisemi tu nyumbani, kanisani niko na maana, niko nasema na batumishi na viongozi. Kama uko na batoto yako ba imani mukanisa, uko na bafundisha, mnabafundishaka nini kama vile viongozi? Mko na bapa tumaini gani?
Oh, Jesus,
Mara mingi sana huwa tunasema mbinguni kuna utajiri.
when I think of you and what you did for me,
Baba sio masikini, Baba ni mtu wa maendeleo, Baba anaponeshaka, Baba anatunzaka, vipofu wanaponaka.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul. When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
Mtumishi wa Mungu hawezi kuwa mtu wa mateso sana kupita kiasi. Ni mambo ndogisi ilivyo kweli, inaandikwa hivyo.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Eske wakati uko na bambia bale batu, eske banabo batakuangalia, eske njo vile uko we mwenye kubambia bitu, uko nalala mkanyumba kachumba kimoya na salon,
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around, when friends and loved ones were not there,
kisha uko namwambia baba ni tajiri, baba atakupatia kila kitu, hautahangaika.
when I cry or maybe feeling lonely, you're always there.
We mwenyewe kwanza hata chakula ya munyumba yako hauna nayo, haujakuwa mwongo.
When I needed a helping hand, someone to understand me, Someone who cares.
Uko kipofu, uko kipofu, kipofu sana.
Someone who
Haya maneno iko magumu sana leo niko nakuambia, lakini nitakuambia uko kipofu sana, zaidi sana sana, uko mwongo.
loves me. Someone to wipe away my tears. You are there. Almighty God, you are there.
Na ndio maana generation ya mwaka ya hii kipindi hiki tuko nacho ni kipindi kibaya, ni kipindi kibaya sana.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down. In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Musipobadilisha mafundisho yenu, musipobadilisha mienendo yenu, Baba haiko nakuja kabisa na kuleta ambasaderi mwingine.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Haya maneno sio mimi, ni Roho Mtakatifu yuko naenda kuyasema.
Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Munisikie batumishi ba Mungu, maana mko nasema vitu vya bongo ambao vile wenyewe hamuishi.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
We mwenyewe mchungaji, hata ya kilato hauna, uko na kilato kenye cha kuvaa hauna, kisha uko namwambia baba ni tajiri.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Sasa hii generation ya hii miaka beko na kuangalia maisha yako kwanza, we mwenye kufundisha iko na iko sasa vile uko na teatre, kisha kupembeni unaanza kusema ndio, heri walio maskini wa roho wataingia ufalme wa mbinguni.
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea.
Sio hivyo, hapana, ni bongo hivyo uko nasema.
I love you, Lord. Oh, I love you, Jesus.
Hivyo ni bongo huko nasema. Mimi ninakuambia baba ni tajiri, ni mwenye mali haya yote. Hiyo ilikuwa ni andiko ya kwanza. Twende kwa andiko ya pili. Andiko ya pili yetu iko tunasoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Huu Wafalme wa Pili ni ule mstari wa 5 kuanzia 5 hadi 7. We mwenyewe utamalizia, lakini mimi niko nakata tu kifupi kwa sababu niko na kuambia andiko ile uisome weye na usikie jinsi nasema, lakini mimi nitakupatia tu mwangaza. Hii andiko iko nasemea ni ule mfalme ambaye aliyekuwa na ukoma, ule jemadari, na wakati aliyokuwa na ukoma, fasi alipashwa kwenda kutunzwa ni kwa nabii.
Thank you, thank you, thank you, Jesus. Jesus, you're my protector.
Fasi alipasha kwenda kutunzwa ni kwa nabii, na nabii ni nani? Ni Elisha. Ndo alikuwa nabii kipindi kile, maana Elia alikuwa aishaondolewa zamani. Sasa huyu nabii huyu nani, huyu jemadari au kamanda wa vita, kiongozi wa jeshi, alikuwa na ukoma, lakini ndani ya nyumba yake alikuwa na mfanyakazi mmoja, kijakazi wake ambao walitoka katika mji ambao kule kunakaa nabii yule, na anamjua. Naamani alihangaika kutafuta maisha, kufanya je, akateswa na ukoma wake, akuona mponyaji.
Oh, Jesus, when I think of you and what you did for me,
Lakini ule kijakazi akamwambia kwamba kuna nabii ambako anapashwa kwenda, ndo kule ataenda kupata uponyaji wake.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Lakini kwa sababu alienda fasi isiyo sahihi, yani fasi isiyo kuwa yeye, akatoka na batumishi bake akaenda kumtafuta nabii.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me, and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Sasa akwenda kwa nabii, sa vile yeye alikuwa jemadari, anaenda direct kwa mfalme, ndio kwenda kuuliza, mimi nakuja, niko mgonjwa, napenda uniponeshe hivi na hivi, kwa sababu nasikia asema wewe ndio unaponeshaka.
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around, when friends and loved ones were not there,
No, mfalme akasuspect, akasema no, hii iko politiki, atakuya kutafuta nabii kwangu je?
when I cried or maybe feeling lonely, you're always there.
Hii huyu mbeko na mbinu ya kutuingilia na kutuatake.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Hiyo ni mafikiri sasa ya mfalme, kwa sababu huyu bwana alikotola, hakupasha kwenda, yeye alipasha kwenda kwa nabii, kwa sababu mahitaji yake ni ya kwenda kwa nabii, si kwa mfalme.
loves me, someone to wipe away my tears.
Maana ye ni jemadari wa vita wa nchi nyingine, anakuja kufanya je direct huku kwangu?
You are there. Almighty God, you are there.
Iko politiki, hata kufungwa anaweza kufungwa.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
Alianza kulamusha masababu na marezo ingine. Kwa sababu ya nini?
In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Balienda kunjia isiyo sahihi, balienda kudirekshio ingine, si kwa mtu ule alipashwa kwenda ili apate uponyaji.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Alipasha kwenda kwa nani? Kwa Elisha. Hii neno niko nasema batumishi muyapambanue sana, kwa sababu sitakumalizia yote.
Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Niko nasema maneno haya kwa haraka tu, kwa sababu na mimi niko napenda nikufikishie ujumbe.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Sikia neno iko nasema hivi, wewe kama mchungaji wetu, wewe kama mtumishi wa Bwana, maandiko iko nasema hivi Roho wa Mungu iko nasema hivi, hivi ndio jinsi ilivyo watumishi wetu leo, hivi ndivyo ilivyo watumishi wa Bwana, wa pastori, viongozi ambao wanaosimamia makanisa na yani wale wote wanaojiita kuwa ni wakuu wanasimamia makanisa, wengi weko naenda murong, na ndio maana maisha yabo iko ya ovyo, maisha ya haya ya mateso.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea. I love you, Lord. I love you, Jesus. Jesus.
Sisemei haya kwa sababu mimi ndio niko na maisha, na mimi ni mmoja wao, kwa sababu mimi ninauona mkono wa Bwana toka wakati nilipokuwa.
Tasema nilipokuwa wapi, mimi mwenyewe najua kule nilitoka na wapi nilipo hapa. Niliona mkono wa Bwana kule nilipokuwa, mpaka na leo ninauona tu. Hakuna mtu atanidanganya bongo. Baba hajawahi kuacha wake hata tulete rezo bongo.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Kikubwa tuko naenda mu wrong direction. We are going in the wrong direction. That is not the direction we're supposed to go through. Haina njo direction ile tunapasha kuendea emo, hapana. Tuko naenda bongo. Wende direction fasi una gani unapasha kwenda. Ndio maana unasimama unafundisha, uko nafundisha, uko mu wrong direction, haina njo direction ile uko amo. Ndio maana uko nateswa, unatoka mkufanya kazi ya Mungu na jasho, unakuya mkulala njala. Unatoka mkufanya kazi na jasho mkanisa yako, wala bakupi sadaka na wala baba haya baruhusu batoe hata cha kumi, abatatoa kwa sababu haina njo vyenyewe huko.
Oh, Jesus,
Lakini we ukibiisi vile vya mbinguni byo vyenye vitafungulika.
when I think of you and what you did for me,
Baba atabaruhusu, batahudumia maisha yako, bakipenda na basipopenda batapenda tu, kwa sababu uko na represent mbingu, uko mu connection, uko mu connection na mbingu, uko mu connection,
I feel a joy I can't explain deep inside my soul. When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me, and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
yani uko positive. Niko napunguza masauti kwa sababu isiwe mrefu, maana hii positive niko nasema iko kwa mfano sasa vile mtu yuko na bateri unatafuta kuwasha moto, ni vitu viko simple kwa ule mwenye kuvijua.
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around, when friends and loved ones were not there,
Simple yake ni hivi, ni kukamata, unabeba ampule, unafunga kamba ku negative na unafunga kamba ingine ku positive, kisha unabeba ile makamba.
when I cry or maybe feeling lonely, you're always there. When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Kama unabeba ile makamba, uende utie positive ku positive na negative ku negative, utaona moto utawaka.
loves me, someone to wipe away my tears.
Lakini kama haubijui weye uko natia negative ku positive na positive ku negative, abitawaka hata ufanyeje.
You are there. Almighty God, you are there. When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
Haina asema moto mubateria unamo moto uko sana, wenjo haubijui na sinona runguza na kulunguza na mpule yenyewe.
In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Hii njo maisha ambayo batoto batumishi muko naenda nayo, muko mu wrong direction.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Baba unisaidie sana na hawa wanisikie sana.
Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Mambo iko nahuzunisha sana, inaluma sana. Roho Mtakatifu saidia maneno hii, tuishi katika maisha iko positive, yani live in life, in positivity's life.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Tuishi mu maisha iko positive.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Uko nafanya vitu ndogi sibiko na batoto yako batakusikia wakati uko nasema bitu ndogi sibeko naona na kwako biko vinatukia gisi uko nasema bitu njo gisi beko naona example, hauhangaiki wala upapayuki.
Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains.
Hapana, unafundisha vingine vikishakuya kwako unaleta marezo, uko nafanya vya bongo, uko muongo, hauna mtumishi.
Your love is deeper than the sea. I love you, Lord. Oh, I love you, Jesus.
Ambasaderi mwingine atakuya. Baba tusaidie sana. Ni haya maneno watumishi, andiko hii iko nasema vile, iko nasema wazi tena, baba hakufichika, iko nasema maneno yote wazi kama jinsi nilivyosema. Maneno haya watumishi, musome hayo andiko, hiyo maandiko muisome. Asema huyu mfalme alienda ku wrong direction, alipasha kwenda kwa nabii. Ndio kisi batumishi bengine kunakuwa mafasi kama mtu anakuya mwingine iko nakuya na vision par rapport ya kuya, kama unakuya mu ministere, kama unapata ministeri huko mkanisa fulani, ile kanisa ni ministeri ambayo baba alimpatia mtu fulani. Ukienda mu Neo Apostolique, ukienda mu 30e, ukienda mu J, ukienda mu J, uko mu New Pentecost Church Miracle Center, uko ile ni maministeri ambayo baba alisha kumpatia bahusika. Sasa bale bahusika baba anapasha kuleta bafanyakazi ambao batafanya na ile ministeri. Sasa ministeri iko na kufwa inaenda wrong kwa sababu ya kupata watu wenye kuwa wrong, ambao watu ambao hawana ndo wenyewe wanastahili, weko waongo, vipofu hawaoni, weko nasema mambo isiyo. Njo maana maministeri leo inaonekana kama kazi ya Mungu haiendi sawa.
Oh, Jesus,
Njo maana maministeri leo inakuwa ya maskini, batu banangaika mu makanisa, batu abatoi tena na sadaka, batabitoa aye kwa sababu habana Roho Mtakatifu anamo.
when I think of you and what you did for me, I feel a joy I can't explain deep inside my soul. When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
Batu banaomba sana, lakini ile maombi iko nenda in vain, in vain, kwa sababu tutaomba sana lakini hatujibiwi, hatujajibiwa.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Kama unaomba bunga kwa mfano, kisha Uko mkanisa unafunga kwa sababu baba kupatie chakula, kisha asubuhi unaletewa kambeteti kamoya kabunga au kopo moya ya chumvi, we unasema ndio baraka.
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around, when friends and loved ones were not there, when I cry or maybe feeling lonely, you always there.
Hiyo ni laana. Baba hana mtu wa tubitu twa vile, njo laana yenyewe hiyo.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Kisha naona simama sema niliona mkono wa Bwana. Unakula kwa sababu unapasha kuishi, lakini sio baraka ambayo baba anatarajia uwe vile. Baba akusaidie sana, ujue kweli, ujue kweli.
loves me, someone to wipe away my tears. You are there, Almighty God, you are there.
Baba akusaidie sana wakati unakuya mu ministeri, ujue unakuya ni kwa ajili ya Mungu, na ule Mungu haumjui weye ndani ya hii ministeri, wewe umjui Mungu.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down. In the sun, or even if it's stormy, Lord, you always there to protect me.
Hii munisikie sana, mwenyewe anamjua Mungu ni ule ambaye aliyepewa hii ministeri.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Ni kama vile Elisha na Eliya. Eliya njo alijulikana kwa Mungu, lakini huyu mtumishi Elisha Mungu anamjua lakini hajulikani, anamjua lakini hajulikani kwa Mungu, kwa sababu principale wake ni Eliya.
Jesus, you are my protector and my strong fortress. I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty. Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Na huyu Elisha alikuwa anasikia maneno ya kuifanya ni kupitia huyu Eliya.
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold.
Ndo gisi mu ministere iko viongozi kama vile sisi tulifanya ministere, mweye mtamjua na kupokea maneno kufuatana vile mimi niko na miambia.
Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea. I love you, Lord.
Lakini mkiwa na mafikiri ingine ya kusema kwamba pengine tutapata misaada mikubwa ili tupate maisha yawe sawa, tutapata hivi.
I love you, Jesus.
Sio mimi naweza kuwa na moyo wa kimutu nitoe, lakini huyu wa mbinguni hawezi kuniruhusu kwa sababu anamijua, anajua na kila mtu. Hatamwambia mtumishi wake asema usimupe huyu kwa sababu ya hivi. Haya maneno munisikie, niko namiambia wazi. Haina sema atusaidii wala hawasaidii. Unaweza kushangaa anakuacha wewe uliye wa ndani ya ministeri, banasaidia mtu wengine kwa sababu baba anamshota msaidie ule ambao wanaonekana kama ni mpagani, kumbe kumbele ya Mungu ni mtu wa Mungu ule. Hii ndio namiambia kweli. Tujikaze sana, tujikaze sana. Wengi ni vipofu sana, wengi ni vipofu sana. Mungu asaidie kwa maneno hii, ujikaze sana. Ndio maana tuko naenda mu wrong direction. Utafika kule maisha itahangaika, utacreate vitu vingine na utaanza kusababisha kusema utaleta marezo ya mingi sana. Hii ministeri iko ya je hivi na hivi, hakuna vya hivi, kwa sababu tansio yako na shabaha yako haikufata kuwa Mungu wa kweli. Muko vitu vingine ndani. Unapenda tamaa sana, unapenda kujivuna uonekane na wewe ndo vile uko, unapenda yani utengeneze juu maisha yako ionekane.
Oh, Jesus, when I think of you and what you did for me,
Baba anakujua sana, lakini maandiko yako natuambia kwamba tutangulize kwanza ufalme wa mbinguni kwanza.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Baba tusaidie sana, Baba tusaidie, akusaidie sana kwa hii maneno niko nakwambia.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
Najua itauma na utafikiria kwa sababu ya kutokuwa uko kipofu na kwa sababu hauna na maendeleo ya maisha, utafikiria vingine.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me. Thank you, Jesus.
Maana kila mtu wakati eko natafuta kitu fulani, kisha kile kitu fulani kunakuwa marezo inakuja tena, anaharibisha kile kitu jina na kuvipanga vingine, kwa sababu njo kulikuwa nini yake, shabaha yake.
Father, when the preacher was not around, when friends and loved ones were not there, when I cry or maybe feeling lonely, you always there.
Lakini mtu wote kama anapenda kufanyikiwa, kitu kia kwanza hapana kujitanguliza weye.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Hii ndio namiambia kweli, tanguliza kwanza ule mwenyewe eko mbele yako, na umupandishe sana na umshuhudie, ufanye kile anapenda, njo utaona.
loves me, someone to wipe away my tears.
Na hata kama huya mulomba, hata kama huya mulomba, wakati kazi yako anaiona unaitimiza, huyu wa mbinguni ukimtimizia, ufalme wa mbinguni we unaurepresent hapa kama ambasaderi, na kuambia Baba hata kuacha.
You are there, Almighty God, you are there. When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down. In the sun, or even if it's stormy, Lord, you always there to protect me.
Hii mimi ndio nakushuhudia. Lakini leo kama unakuya kwangu huko nalia, hao unaonekana hata hujakuja kwangu, unasimama unasema, oh, mimi hivi niko na miaka 5, niko na miaka 10, niko na miaka ngapi mkanisa.
You have changed my sadness into a joyful dance. Jesus, you are my protector and my strong fortress. I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Maisha yako yako namna mwafaka ya mateso, ujue kama sema weye bado. Hii ni mimi nakuambia, hata kama utanipinga kusema kwamba najua utapinga, asema bongo, mbona hivi?
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Uniambie mu Biblia ni nani ule alikuwa maskini?
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold.
Nani ule mwenye alikuwa anatumika na Bwana alihangaika mateso ya hovyo ya haya?
Your love is higher than the mountains.
Hakuna.
Your love is deeper than the sea.
Rezo tuko naleta ni bongo.
I love you, Lord.
Chunga tusome andiko ya mwisho.
Oh, I love you, Jesus.
Yaani mafundisho Yaani andiko yetu ya mwisho na neno la mwisho katika mafundisho yetu iko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Soma hivi vitabu niko nakupatia. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 au 28 mstari ule wa kwanza, kuanzia ule mstari 1 ufikie hadi 8. Mimi sitafika kule, lakini wewe ufikie hadi 8, usikie baba yako nasema nini. Baba hajasema uongo, we njo muongo. Baba hajadanganyika, weye njo uko nadanganyika.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Baba hajawahi kushindwa, weye njo haujui ke uko nafanya, uko kipofu, uko nafanya vitu haina njo vile viko, hautafanyikiwa. Hii ninakwambia kweli leo, usikie maneno haya. Soma kile kitabu. Hii andiko iko nasemea ni juu ya kutii maagizo. Kama maandiko iko nasema wazi, kama ukitii maagizo yangu mimi Mungu. Hii maneno tena haina hata mwanadamu aliandika, ni Mungu mwenyewe eko nasema na nani? Eko nasema na Musa. Anamwagiza Musa kuwana wa Israeli. Eko nawaambia batumishi ba Bwana, haambie wana wa Israeli.
Jesus,
Ni maneno haya Mungu mwenyewe eko nayashuhudia.
when I think of you and what you did for me,
Baba hana muongo, wewe ndio muongo. Baba yako nasema katika kitabu, anasema kama ukitii maneno yangu mimi Mungu ambao ninayokuagiza wewe kuifanya, kuitii ni kama gisi nalikuambia, kama uko chini ya ministeri fulani, baba anajua administration.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul. When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me, and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Baba ni administrateur mwa wa yulu sana, na ndio maana sisi uaminifu wetu hatujawatambukia mitume na manabii.
Thank you, Jesus.
Tunajengwa juu ya misingi ya mitume pamoja na manabii.
Father, when the preacher was not around,
Ndio pale tunasimama. Kwa nini hatukujisimamia na kwenda kwa Yesu peke?
when friends and loved ones were not there,
Maana baba anajua administration. Ni hivi, ministeri iko na kiongozi anayeitwa ule mtume, na hawa mitume njoo beko na mamesaje ile batamipatia muyafate, musikie kweli maneno niko namiambia, njoo kweli, njoo Mungu ule mtamuona.
when I cried or maybe feeling lonely, you always there. When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Kama uko chini ya ministeri, we unatoka ministeri unakuwa mvi yako unaanza kuomba ule Mungu, unajua uko muongo.
loves me, someone to wipe away my tears.
Hii njoo nakwambia uko bongo, maana kila ministeri iko na message yayo ile baba alitumia iye ifanye evangelisation.
You are there, Almighty God, you are there. When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
Hii njoo nakwambia wazi.
In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Sisi Mungu kama vile ministeri yetu, mfano Mungu alitutuma tuye asema enendeni ulimwenguni pote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Ndo mission tuko nayo, tuwafanye kuwa wanafunzi.
Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Yani siku wafanye baamini tu, bawe wanafunzi.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Mwanafunzi kumfanya awe convaincu ni anakuona we gisi ulivyo, muvalio wawe mwalimu, na ye njo comportement yake itakuwa.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Kama we mwalimu uko navalia pantalon na shusha chini ya matako au chini kabisa ya kiuno, ujue kwamba na bale uko nafundisha habatavaa vizuri.
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains.
Kama we hautoaki sadaka, haunayo, hauna chekumi, hautoaki chekumi, wona wazia ni nani atakutolea ile chekumi?
Your love is deeper than the sea. I love you, Lord. I love you, Jesus.
Inakuwaka ni ya Mungu, na hivi vyote viliruhusiwa na Mungu ili vifanyike. Kama wao vifanyaki, wona wazia ni nani atakupatia havyo? Baba atabafunga na habatakupa. Na njo maana mko naona maisha inakauka. Maandiko yanasema wazi, soma ile andiko vizuri. Anasema nini? Anasema hivi, kama unatii maagizo ya mimi Mungu, anasema nitabariki kazi yako ya mikono yako, nitabariki batoto bako, nitabariki udongo unaokanyanga, nitabariki yani kila activite yako, yani kwa kifupi mazingira yako yote itatawaliwa na neema kubwa ya Mungu.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Unisikie, mangaiko itakuwa kwa ajili ya dunia na si kwa ajili yako weye. Unisikie maneno niko nakwambia, baba hajawahi kusema uongo, wewe ndo muongo, we ndo muongo sana. Baba anagusia na neno atabariki na mashamba yako kama ukitii neno lake. Pengine we mwenyewe hata na shamba hauna, na hata ukiwa na shamba lakini hauna mtiifu kwa Mungu, mazao haitakuwamo. Munisikie kweli niko nasema, Kama huna mtiifu wa Mungu, hata kama uko businesser, havitaenda, utakuwa mwesheke.
Jesus, when I think of you and what you did for me,
Kisha uko nafundisha batu bya bongo vile vyenye waunamo, habaoni maendeleo yako, maisha yako ni ya kuteswa, ya mangaiko.
I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Kisha asema niko ambasaderi wa Amerika, niko ambasaderi wa Bulaya, uko naishi kuba na woko na vala vile bimasaki bongo.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me, and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Sijasemea mambo ya kuvaa, ni mifano niko naleta. Uwe macho kabisa, angalia haya maneno, ufungulike macho, usiwe kipofu hivyo.
Thank you, Jesus.
Mbona wewe kipofu sana hivi?
Father, when the preacher was not around,
Unalongosi ya watu na unasema uongo. Maandiko haijasema hivyo, hapana.
when friends and loved ones were not there,
Tujitume, tunaharibisha kazi ya Mungu.
when I cry or maybe feeling lonely, you're always there.
Tusimame, tukifanya haya kazi ya Mungu haina kuwafundisha kuomba sana tu au kuhubiri sana.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Unasimama tangia msubuhi sauti na kukatika huko, natoka mkanisa sauti na kwa mistari, asema nafanya kazi ya Mungu. Bongo. Kufanya kazi ya Mungu ni kutii vile baba yako nakwambia we kufanya na kutabiti namna gani?
loves me, someone to wipe away my tears. You are there. Almighty God, you are there.
Ni haya maneno viongozi bako nakupatia, njo administration, na Roho wa Mungu atakusaidia kuvinenepesha vile vitu, kuvievoluwe, vinaonekana matunda.
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down. In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Hayo ndo kazi ya Mungu. Hivi vyote baba anasema hapa, baraka itafuatana na wewe, iko contraire ya kama hautii.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Yani kama hautii hivi vyote hivi, ukishasoma hiyo andiko ukifanya contraire, yani utakuwa kwa kifupi ni laana itafuatana na weye.
Jesus, you are my protector and my strong fortress. I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Na ndio maana marezo tunaanza kuchakula maandiko, tunaanza kulokoteza maandiko kwa Biblia, heri walio maskini wa roho, hata tukinani kwa roho, kwa sababu mbinguni ni hivi.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Bongo mbongo, uniambie masikini kama wewe ambaye Biblia mwenye alikuwamo, isipokuwa tu mfano wa Lazaro, na wewe ulikuwa ni mfano baba alileta
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea.
kina Abrahamu, baba wa imani, hakuwa kama mimi na wewe.
I love you, Lord. Oh, I love you, Jesus.
Nani mwingine? Hata Musa mwenyewe baba alimulisha, alikuwa sawa kiroho na kimwili, hakuteswa. Maneno yote alilomba, alishusha mana mbinguni kumwambia baba, shusha batoto yako barangaika. Alishusha mana, nyama ilitoka mbinguni kuanguka mjangwa, hakuteswa kama weye na mimi. Mungu akusaidie sana kwa hii maneno. Hii ndio inaharibisha injili generation ya sasa. Nikate kwanza hii sauti kidogo. Yani conclusion ya maneno yote ya leo nasema hivi, generation ambayo tuko tunaitumikia kwa sasa, generation inapenda kuona mfano, tuwe mifano kwa hii, tu represent mbingu.
Thank you, thank you, Jesus.
Fundisha vitu vile uko naishi, ujitume, hapana kuwa mvivu. We mtumishi wa Mungu, kama uko nafundisha watu maendeleo, manake uko nabambia baingie tu munyumba baanze kuomba Baba yetu uliye juu mbinguni ashushe chakula kama baprofeti wengine. Tuko tunaenda kusikia babongo, baprofeti ba uongo beko nakuambia sema pokea zawadi, ndio unaingia munyumba, haufanyi kazi yoyote, haujishughulishi kukazi yoyote, uko mudhaifu mvivu, lakini uko na chunga tu bakuletee, uko na chunga bishuke mbinguni, hautabiona. Uko kipofu na uko muongo, na generation iko na kuangalia, hapana kenye uko napenda bo bakuletea, habatakuletea
Oh, Jesus, when I think of you and what you did for me, I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
na maisha yako itangaika. Na huku njo kule tuko naenda kuona batumishi wa Bwana.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me,
We simama, jishughulishe kiroho na kimwili, baone batoto yako ya imani. Munisikie mzuri batumishi, simama.
and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Kama hauna, hapana kusema mbona minister haina na program, haitupati makuta kule, tutaanzia makazi Mkongo, Mozambique, Afrika, Amerika, wapi makazi hatupati, tutapatia wapi?
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around,
Beko banasema uko muongo sana, uko muongo sana.
when friends and loved ones were not there, when I cry or maybe feeling lonely, you're always there.
Ona, wakati ukishakuwa macho na kuambia utaona, utaona kinakusemesha vile ni bupofu mwenyewe huko.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who
Maana maandiko haya si yanakuambia wazi, kile chochote utagusa mpaka kitabarikiwa. Na hata kama ukiwa tu pa nyumba, Baba atafungula watu mpaka hautakuwa vile jinsi ulivyo.
loves me, someone to wipe away my tears. You are there.
Wewe ndio utakuwa na kitu ya kusaidia wengine, lakini wengine batakuletea tu kwa sababu ya kutimiza baraka ili babarikiwe.
Almighty God, you are there. When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
Hii ndio niko nakwambia wazi, njo maneno ya Mungu.
In the sun or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
Simama, hapana kuwa mvivu. We mchungaji, fundisha kazi ya mwili na roho.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Na ndio maana tuko nasema kuwa na maendeleo. Maendeleo ni kiroho na kimwili. Kiroho uko sawa na kimwili uwe sawa.
Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Hapana uko nafundisha kiroho bingine na kimwili uko Wengine, we kipofu, uko muongo, uko muongo sana.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Mvivu wa kwenda kumashamba ni weye, mashamba yenyewe ukilima haupataki kwa sababu hautii maagizo ya Mungu, yani uko na lahana juu yako.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Mungu atusamee sana. Watumishi wote wenye kwenda kinyume wana represent mbingu, maana unapoitwa mchungaji wewe ni ambasader, ndo vile uko na kama uko ambasader, eske mbingu ya wapi ile inafundisha iwe na maisha kama hiyo yako?
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold. Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea. I love you, Lord. Oh, I love you, Jesus.
Mbingu kani? Mbingu andiko kani nafundisha maisha iwe hivyo? Bongo hiyo maandiko mengine iko pale ni kwa sababu ni maisha mengine ya kiroho na kusisitiza wale wapagani wabakie vile vile wapagani, kama vile gisi tulisoma kule kumwanzo. Nilikwambia kumwanzo, baba anasema hawa watakuwa vipofu hivi hivi, kwa sababu bangeliona bangelikia kwa mi Mungu. Ndio kisi maandiko inasema, lakini nyie muko na macho mnaona, muko na neema. Na wewe nakutakia leo uwe na neema, nakutakia leo uwe na macho. Hii ni mafundisho yangu leo nakupatia wewe kama mchungaji, nakupatia wewe kama mtumishi ambasaderi wa Mungu, usikie hii maneno na uikamate kwa masikio. Haina sema kama hata tunafariji sisi kama mitume, kama tuko na fariji wachungaji ambao tunasema batumishi ba evangeliste bale banaitwa kuwa ni manabii manabii baende sawasawa na maagizo, maana ministeri kazi, ministeri ni njoo kazi, kazi ile baba anatupatia iko wazi, inakumbwa na inaonekana kama hakuna maendeleo juu yako weye, kwa sababu wewe uko kipofu, hauna macho yoyote, uko kipofu.
Oh, Jesus,
Tii maagizo ya Bwana gisi anasema, fanya uwe active, uwe active kabisa, uwe na, yani nataka kusema maendeleo ya kiroho na kimwili.
when I think of you and what you did for me, I feel a joy I can't explain deep inside my soul.
Kama hata ukiwa na kadogo, fanya business yako, haiyakuwa zambi.
When the dangers of death was all around me, the waves of destruction rolling over me, and when the grave set its trap for me, you were there, Father, to rescue me.
Kama uko na nini, kama uko mlimai, beba jembe, fanya kazi, ukitii maandiko Baba atakubariki tu. Lakini kama uko na shabaha nyingine na bado lahana iko pamoja na wewe, na njoo maana maisha iko hivyo.
Thank you, Jesus. Father, when the preacher was not around,
Kweli hii maneno iko magumu sana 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 kwangu mimi peke yangu.
when friends and loved ones were not there, when I cry or maybe feeling lonely, you're always there.
Kwa wale wenye kunisikia mkimwili wanisamee sana, lakini wale wanaonisikia mkiroho ninamiambia muwe tayari kwa haya, muyatumikie, muoneshe maendeleo ya mwili na ya roho, ili watoto wenu waone mfano kwenu.
When I needed a helping hand, someone to understand me, someone who cares, someone who loves me, someone to wipe away my tears. You are there, Almighty God, you are there.
Wewe unapasha kuwa mfano. Hata Kifaransa na maruga mengine sinasema asema
When I'm down and out, Lord, you are there to pick me up when I fall down.
kiongozi mzuri asema inasema kama asema
In the sun, or even if it's stormy, Lord, you're always there to protect me.
good leader must lead by example. Ile ni Kiingereza, mtatusamee kwa sababu si bengine hii lugha ndio inakuwa nyepesi.
You have changed my sadness into a joyful dance.
Banasema good leader must lead by example.
Jesus, you are my protector and my strong fortress.
Asema kiongozi mzuri ni anapasha kuongoza kwa mifano.
I will sing praise unto you, El Shaddai, God Almighty.
Hautakuwa anafanya mifano ingine, uko nafundisha bingine na maisha yako yako bingine. We muongo, uko muongo sana na kipofu.
Glory be to you, Yahweh, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Baba, bariki maneno hii mjina la Yesu. Nitaomba tena na kupigia asante wa milele kwa kazi yako hii. Mimi naimaliza mzigo huu napatia hawa.
Oh, Father, your love is more precious than silver and gold.
Acha baba yangu Roho Mtakatifu wasaidie hawa walio watoto wako, bana represent mbingu yako duniani.
Your love is higher than the mountains. Your love is deeper than the sea.
Hawana na lolote, hawana na uwezo, hawawezi chochote bila wewe.
I love you, Lord.
Roho Mtakatifu wasaidie sana, maneno haya yaingie, wape nguvu na bora, maana wakiikala katika maisha ya comfortable, yani maisha ya kujihisi kama bapendi kufanya lolote, kitu chochote kibafate peke yao, Baba, bataonekana kama hawafanyi kazi yako na dunia haitawafuata, haitawasikia.
Oh, I love you, Jesus.
Uwape umuhimu, wape nguvu ya mwili wafanye kazi ya mikono, wape nguvu ya mwili, ya roho wafanye kazi yako kwa bidii, ili dunia ione. Maana dunia ya leo Baba ndo gisi ilivyo. Mungu wa mbinguni, Roho Mtakatifu saidia maneno haya. Ninashukuru sana Baba kwa sababu ninakuamini.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Uwe pamoja nami na uwasaidie hawa wanaosikia neno lako kama vile watumishi wako na maambasaderi wako. Kwa uwezo wa jina la Yesu wa Nazareti naomba na kushukuru, tunasema amena. Mungu amibariki sana. Mungu amibariki sana. Mungu amisaidie kwa maneno haya tulikuwa tunaongea. Basi Tasema tena haya mwisho ni kama uko na ulizo yoyote kwa haya maneno natafuta kusema, usiwe na nini na uoga, wewe uniulize, mimi niko napatikana busiku na mchana, ila wewe ndio upatikani. Asante sana, mubarikiwe sana.